Mchezo. Walikuwa wanacheza tu hii mchezo moja moja hii. Ikifika wakati wa election si Raila alishindwa. Kuna michezo tunachezewa tu hapa. Ndio Raila aende AU, Raila kishaanguka ndio Gachagua tena baada arudi kwa debe. Hakuna venye Ruto anaweza tolewa kwa hiyo Ruto anaweza toa huyo jamaa kwa hiyo kiti. Tusidanganyane. Hiyo ni uongo asubuhi. Hiyo ni jaba, hiyo ni story ya jaba. Hiyo ni story mna bwana wao watu bwana, mimi nawaambianga kila siku. Wanasiasa wao watu ni wanakuanga mandugu. Nikuulize, Raila juzi hapa alikuwa anaitisha hapa maandamano. Wakafanya maandamano, watu wakakufa hapa bure, watoto wa watu wakakufa, watu wakapigwa, wengine wakarepiwa. Ilimaliza miezi ngapi? So wamefanya handshake. Nani alikuwa anajua Raila anaweza fanya handshake? Sasa hivi mmeanza kusema hapa ati Gachagua anataka kuenda nyumbani. Hiyo ni ndoto. Mimi nataka niambie kitu moja. Wewe walituletea shida ni wao wa Kikuyu. Nikuulize, wakati Raila alikuwa ako kwa debe, sasa Raila alikuwa kwa debe. Huyu wa bangi alikuwa kwa debe. Huyo pastor alikuwa kwa debe. Kwa nini kama mko wa Kikuyu mko mnataka Raila, mnasema Raila ni mganga, ni mchawi, hajatahiriwa. Si mngechukua Wajackoyah? Kwa nini mlichukua nani, mlichukua Ruto mlipigia Ruto kura? Mimi nataka niwaambie kitu moja. Kikuyu nyinyi mnapendanga kutumia Wajaluo vibaya. Wakati sisi tunawapatia mwezi turudishia. Sasa mnataka sisi tuwa defend. Bwana fanya Ruto, ambie huyo jamaa aende nyumbani mapema. Aende. Azege. Mimi bwana, mimi nataka niulize swali. Gachagua huyu mwenye mnataka kuwe president, kama hawezi enda hata Western aitishe mkutano kama hii. Mimi naona nimeitisha mkutano. Na hapa watu wako mix. Wajaluo wako hapa, Waluo wako hapa. Lakini Gachagua ni vice president anaenda Githurai, bali Wakikuyu hawako. Niwaulize, Gachagua ashaiita mkutano hata Mombasa? Hata shaenda hapa Ukambani? Mimi nataka niwaambie hata tafadhali kushinda kupatia Gachagua kwa kingpin. Mpatie huyu jamaa alishikwa anaitwa nani? Maina Njenga kwa hapa. Kuna Jimmy Wanjigi kwa hapa. Wachana na babu. Babu huyu ni Wajaluo. Tuko na nani? Huyu mwingine Kindiki bado ako sawa. Kindiki alisaidia Okanga hapa. Gachagua hata tumemtetea hapa mara mingi hajaituma hata ya maji. Hawezi tuma ya maji. Sasa tutatetea mwenye atoi ya maji. Bwana, sisi tunatetea mwenye anatusaidia. Hii tuko kazi. Hii ndio payslip yetu. Lazima tume kitu ndio tumtetee. Na kama umetumia Wajaluo hapo watusi Wajaluo wetu, tutakubali. Mimi nataka niambie Gachagua, wewe beba mzigo yako penye ulibeba, ni penye uliingia State House. Gachagua kwanza alinunua kiti yake. Gachagua alipatia Ruto pesa kwa sababu nani alikuwa kwa vice president? Kindiki. Akapatiana pesa. Sasa nikuulize, wewe ukinipatia pesa, mapenzi ya pesa na kuna mapenzi ile ya ukweli. Ya dhati. Unajua pesa ikiisha, yema aende kwao, wewe baki na umaskini wako. Sasa Gachagua, wewe pesa yako imeisha, umeshatumiwa kama condom, wewe enda nyumbani. Wacha kusumbua Wakenya. Na mimi nataka nikuambie Gachagua, watu uipige kifua. Ruto akiamua marikiti kuja hapa Kangundo Road, itakuja. Na Ruto asipoamua itakaa pale. Hiyo kifua unapiga unadanganywa na watu wenye wamekuzunguka. Gachagua hakuna pale utaenda. Na mimi nataka niambie Wajaluo. Sisi kama vijana wa Jaluo na vijana wa Western, sisi ndio tuko nyuma sana kwa maendeleo. Mimi nataka niambie vijana wa Jaluo na Waluhya, tushikane mikono, tutafute viongozi wenye wanasaidia vijana wetu. Tuachane na watu kama Raila Amolo Odinga. Tumesaidia Raila miaka nenda miaka rudi, hakuna kitu amesaidia nayo vijana wetu. Sasa tunataka tushike mtu kama Babu Owino. Babu Owino ndio kijana tutasimama na yeye. Na babu, mimi nakwambianga kila siku usingojee Raila kushika mkono. Raila kushika tu mkono hivi, utazimia kama chama yake ya Azimio. Wachana naye kabisa. Wacha aende huko AU aanguke arudi. Na nakwambia for free Raila huko hakuna anga handshake, huko hakuna maandamano. Huko ukijaribu utakimbia mbio hujaikimbia. Huko si Bondo, hapa hapa si Kenya. Sasa mimi nataka nikuambie for free, wachana Babu akuwe kingpin ya Wajaluo. Wacha kutuletea watu wenye wametembea kama wamekufa. Mtu kama nani Nyong'o. Nyong'o ni maiti. Nyong'o anabadilishiwa damu kila siku. Alafu nakuja unatuambia huyo ndio at the end amesimamia ODM. ODM sasa ule anaweza run ODM. Huyu hawezi, hata ungepatia huyu nani? Babu Owino ama huyu jamaa mwingine huyu Sifuna. Sifuna. Wao ndio wanajua ODM.
Ule jamaa ashaisha. Mimi hata sijaiona Anyang' Nyong'o akisaidia Mjaluo yoyote. Mimi nataka niambie Wakenya raundi, nataka niambie raundi wa Kenya, tuachane na viongozi wenye wamekaa miaka 30 years. Wao watu wamekaa 30 years waende nyumbani. Wakina Gachagua wenye mnatetea hapo waende nyumbani. Wakina Ruto, Raila, wakina Wetangula waende nyumbani wote. Hatutaki watu wakina Mudavadi kwa hii viti, kwa sababu Mudavadi wanaendanga kusaidia tumbo zao na watoto wao na marafiki zao. Hakuna kitu yenye wanasaidia nao Wakenya. Ukienda Western bado mtu anaishi kwa nyumba ya nyasi na watu wa Western ni watu wamesoma. Wakina Mudavadi wamekalia kwa payslip kubwa kubwa na hawezi saidia Wakenya. Mimi nataka niambie Mudavadi, round hii wewe pia enda ukiendanga. Hatutaki mambo ya viongozi wameweka kwa 30 years. Tumechoka nao. Nayo tu.
Gen Z.